Mbili tatu tumalize hii mambo tutoke, but next time nikikuja tutaona mambo ya kuku.
Sawa.
Angalau mkichapa hiyo kamradi bora tu maintain. Ndio mnaweza sikia njaa mkule zote, msikule zote, mnabakisha. Wewe umenyamaza sana wewe.
Unajua wakisikia njaa sana, labda uchukue njembe uende huko ukae kwa shamba, jue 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 jue, ukuja night utapata wameshalala.
ulisema wewe Ile kitu imenishangaza ni na mtoto wako huko kwa msitu, eti wanakaa huko tu wanabangaiza njaa isikuwe mingi.
Najua kama ulikuwa na kaunga ya nusu, mkipika saa hii mkikula majioni mnalala hivyo. Hata afadhali tukae na tukuje kupika majioni jioni. Naona jua sasa inaenda kutukia.
Kule jioni.
Tutakula hiyo majioni.
Okay.
Fanya mzuri.
Na najua baada ya leo mambo itabadilika.
Sawa.
Mambo itakuwa tofauti kwa sababu nikitoka sitawaacha bure. Angalau tawaachia kitu kidogo. Nafikiri ile ni Si unipee tu mtoto niende na yeye mara moja.
Labda uongee na mama yake.
Niende nikaekae na yeye, akikuwa mkubwa nitawaletea.
Labda ungoje akuwe mkubwa, msaidie akuwe mkubwa ndio ubebe. Hata naweza kupatia huyu mwende na wao.
Watu wangu nimepewa mtu. Nipee niende na yeye.
Nikupee uende na wewe, at least nami nikuwe tu na shiba shiba.
Watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. Nakuja hizi mitaa. Kama nakumbuka ule demu. Kuja kutembea kwao nyumbani watu wangu. Director wangu yuko mbele yangu. Watu wangu watu. Anyways, gari nimeacha pale kwa sababu haiwezi ingia mpaka kwa boma. Na watu wangu, boma ni hii hapa. Niliwaambia nakuja jana, nikabadilisha, nikaamua nikuje leo bila kuwaambia kwa sababu sikutaka wajipange watu wangu. Nataka nikuje bila wao kujua. So we, watu wangu kweli ni nyumbani huku na ushago. Wacha nisiongee. Odi. Huku milango inakuanga tu wazi. Watu wangu wako na kamradi kidogo ya kuku. Tutawainua waongeze kuku wengi. So far kuna kuku wangapi huku? Kuna kuku watatu watu wangu. Tukiwapigia hizi kuku times 3 zinaweza wa boost. Tayari wako na idea ya biashara. Lakini swali ni je, watu wangu kuna mtu hapo? Hey, mambo vipi?
Poa.
Mimi ni mgeni wenu leo. Napika?
Nilikuwa natengenezea mtoto chakula.
Natengeneza mtoto chakula? Na mtoto mwenyewe ako wapi?
Huko nje.
Wapi?
Ndio kiti. Ndio yako huko tu.
Madhe yako kwa shamba ama yule nani?
Ndio yuko kwa shamba.
Nalima. Okay. Watu wangu madhe ni very hard working, ako kwa shamba. Tumesema mtoto yako wapi? Naona mko na kamradi ya kuku hapa kidogo. Tumetoa kwa shamba ama tumwache alime lime, unajua. Watu wangu wacha tuende tumsumbue kidogo. Anyways, mnaendelea aje huku lakini?
Tuko poa. Tuko poa. Ni kung'ang'ana tu.
Ni kung'ang'ana. Umeona kwa nini mamako alitaka kuja nyumbani sasa?
Mlikuwa mnatutembelea kesho? Mama amekuja leo.
Ilikuwa hata nikuje jana nikaonelea nibadilishe sasa nikuwekee hii microphone kidogo. Ilikuwa nikuje jana na nikawaambia nakuja. Nikageuza nikasema nakuja kesho kwa sababu mimi nakuwa na mambo yangu mingi. Yes.
Umekuja?
Nimekuja kutembea huku kidogo. Niliwaambia nitakuja kuwatembelea.
Karibu
Sana.
Ah, sawa sawa.
Vumbi nitakusalimia naye.
Iko tu sawa.
Eh.
Eh.
Mimi nami nilikuwa hapa kwa shamba. Umeirisha kukuja kesho?
Niliona acha ni
Uliamua tu kuja leo. Ah,
Nilionelea nikuje leo. At least niwaongeleshe kidogo. Tuone hii mambo inakuaje. Unajua niliacha mkikuja nyumbani na mtoto wako.
Ah, tulikuja
Na ule mtoto mdogo nilisema huyo atakuwa wangu.
Ai,
Sasa nimekuja kumuona na kuwaona pia.
Umefanya mzuri. Sisi tuko hata kama mvua imeenda, nimwambie atupikie pikie kakitu kadogo hako ndio nikitokea nikule.
Kitokea angalau.
Tunajikaza hata kama mahindi zinazama, sisi tunaendelea tu kulimalimia. Unaona hata haka haka kanatoka kakitu utu,
Sasa hii ni nini?
Kawaru. Unachonga, unaweka, unakula. Lakini saa hii
Ikiwa mbichi?
Saa hii ni mbichi, lakini mvua imeacha. Sasa tunalimia angalau ikue kubwa kiasi.
Oh, wacha nikuwekee hii kidogo ndio watu wangu wasikie hii maneno.
Sasa Hii ni waru.
So, hii umesema inaitwa?
Potatoes.
But, yeah.
Alafu inakuwa kubwa, lakini vile mvua ilienda, sasa tunachimba kadogo tu, unapata ni kadogo, unaenda unachemsha watoto wanakula. Ai, mmefanya mzuri kukuja. Sisi tuko tu.
Nilisema lazima nikuje kwanza nione mnakaa vipi.
Sisi tuko, hata mtoto anaendelea kupona pona tu. Ako kiasi.
Na ako wapi? Nataka kumuona.
Labda wako huko tu wanacheza.
Mtoto anacheza peke yake ama kuna yule?
Ako na ule mtoto wa msichana wa huyu msichana mwingine wetu.
Oh, yule sister yake.
Sister yake. Kale kadogo. Nikuitie ama tuende nyumbani? Si kwanza tuende nyumbani ni ndio msalimie huko.
Okay.
Twende. Twende nitakuitia.
Sawa, lakini ninaweza enda muangalie mimi mwenyewe.
Ah. Ako huko.
Huko ndani.
Kwa msitu huko. Wanacheza cheza tu huko.
Acha nione. Kama nikimkosa utakuja uniangalilie. Lakini
Mnajua jina lake ama utauliza hapo utaitana?
Mahali penye mnasema mtu wako mimi hata sioni.
Huku hatuongopangi, tumesazoea maisha huku ni ngumu. Ako huko. Siende muite. Waite wakuje.
Haya.
Mwambie angoo mzuri amekuja.
Njia ni hapa tu.
Pitia tu hapo. Sinapitia hapo, uteremkia hapo hakuna shida.
Okay.
Hii ni vichaka. Hata huku nilikuwa naweka makaa. Kiasi kama sina kuni natumia makaa.
Oh, hii umejitengenezea wewe mwenyewe?
Eh.
Ah.
Hata saa hii ukichimba chimba kidogo hapa utaona makaa iko.
Oh, hii bado inakauka.
Nakauka hii ndio tunapika nayo.
Ah.
Unaona?
Ah, naona.
Sasa tunaweka kamchanga, unachimba tu kamti kamoja unaweka.
Unaweka unachoma alafu unapoesha.
Eh.
Ah.
Ukana nini? Unapoesha ndio inakuwa tu makaa. Unaona? Kwani amufanyangi hivyo?
Ah, huwa tunafanya, mimi naijua.
Ah. Okay.
Mimi naijua.
Ah.
Nataka sana huyo mtoto alafu tuone inakuaje.
Wako tu huko wanacheza huko. Labda uitane. Nimuite.
Acha nimwangalie. Acha nimwangalie alafu nikuje.
Na mimi naenda home.
Sawa, nisaidie hii mic kidogo. Inakuja tu saa hii.
Sawa.
Acha nimtafute kwanza huyo mtoto nisipompata nyinyi mkimbie tu. Sababu niliwaambia mniachie, alafu mnaacha mtoto aishi kwa msitu. Watu wangu. Watu wangu, haya ni maajabu. Bado Watu wangu, yaani mtoto anaishi ndani ya msitu ama anakaa kwa msitu. Anyways, hii njia mimi mwenyewe naogopa kuiendea, lakini director wangu kaa hapo, unaweza kuja huku kiturambe sisi wote. Director wangu kuja. Director wangu tulia hapo kidogo, kuna mambo huku. Director wangu ni kama nawaona, lakini inanishangaza huku watu wangu. Kwa nini wakae kwa msitu peke yao wawili? Na wanacheka tu huku ndani. Sasa uko poa? Unaitwa nani? Mambo? Mko poa? Naitwa nani? Sophie. Na wewe unaitwa?
Lilian.
Lilian. Yaani unaitwa Sophie? Ah, mnafanya nini hapa ndani? Ama mnapumzika tu? Hamuogopi kukaa peke yenu huko kwa msitu? Mko tu sawa? Okay. Watu wangu, ule mtu tulikuwa tunatafuta ndio huyo hapa ndani. Wanacheza kwa msitu wakiwa wawili. Aha. Mambo? My friend. Hey. Ameamua abiringike. Mambo, mnafanya nini huku ndani peke yenu wawili? Hamuogopi? Ati? Mnatafuta chakula? Ala. Hebu nikuwekee hii kwanza. Mshikilie huyu mtoto kidogo. Umeniambia mnatafuta chakula.
Eh.
Mnatafuta chakula kwa msitu. Hapo kuna chakula gani sasa? Au mnakula viazi?
Ndio tutapata.
Nimekuja kuwatembelea leo.
Karibu.
Nimesema nitakuja jana, nikabadilisha, nikasema nitakuja kesho. Nikaona nikuje leo. Nilikuwa nataka tu nijue venye mnakaa huku nyumbani. Sasa mmekula nini so far?
Kuna.
So mnatulia tu huku kwa msitu mkisikiza sauti ya nature. Na wale watoto wengine?
Mimi siwajui.
Hawajui?
Mm.
Ama pia wao wanatafuta chakula. Sasa hebu nikuulize, huku huwa mnakaaje? Okay, tangu mama akuje akaenda na nyinyi, akakuja na nyinyi nyumbani, si ndio?
Mm.
Mkakuja. Mama ya huyu pia akakuja, si ndio? Nini huwa mnafanya like?
Kutulia tu.
Poleni. Ndio sababu nimekuja kuwatembelea. Nani anaanguka anguka tu bwana? Ah. Kwaje? Sasa hii nguo ni ya mwaka gani?
Alivaa Monday.
Alivaa Monday.
Mm.
Mpaka leo hakuna kutolewa. Sawa. Fans wangu najua mnaniangalia. Tusiwache hawa watu. Unajua huyu ni one of the number one fans. Ni mtoto lakini ako na akili ya mtu mzima. Yeye ndo alinitafuta by the way. Na sasa aki watu wangu cheki anasikia njaa. Hii kitu ni shosho yake amenipea huko. Hii haijapikwa. Hamwezi chukua hizi vitu mpike?
Tuna mafuta.
Hamna mafuta.
Mm.
Mtoto ni very cheerful, hata hajui mambo inaendelea aje huku nje. Niko na mandazi nimewaletea.
Asante.
Utakula kula kidogo tukingoja. Usikule hii. Imepotea. Ulisema baba huyu mtoto ashajaribu kuwatafuta tangu juzi?
Mm.
Alijaribu kuwatafuta. Mtu anataka kula kila kitu paka miti. Watu wangu bana, najua tukishikana tunaweza fanya hii mambo. Hebu mnigrowishe na mimi niweze kufika mbali. Nataka kufikia as many people as possible. Ni nani anapiga piga vitu huko? Hebu tuende nyumbani kwanza. Twende. Kaboy boy. Antoa Jaden, eh? Anataka kula miti watu wangu, hii ni njaa. Nimeona nimepata mama yake hapo nyumbani akisema ati anatengenezea mtoto chakula. Ama anamdanganya. Hataki ionekane hakuna chakula. Sijali. Hebu tuende kwanza huko nyumbani tuongee kidogo. Aya. Vum. Twende. Amka twende. Naona watoto wanawekea ulinzi. Watu wangu, sometimes this life no balance. Mambo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Utapandia hapa sio?
Hapa.
Hapa. Kuna njia.
Umempata?
Nimempata.
Kwani alikuwa amelala? Mlienda kucheza wapi na nyinyi? Ha? Napeleka mtoto mbali anacheza mpaka analala.
Ah, simama hapo.
Baba. Ango amekuja. Ango amekuja. Ango letea wageni viti. Letea wote. Mtakalia hii.
Iko sawa.
Iko sawa.
Tunajua huku ni nyumbani.
Patia hiyo, patia hiyo, patia hiyo. Siku ingine mtakalia viti kubwa. Mungu akinisaidia. Kalia hii. Karibu.
Sawa sawa, sijui tutakaa. Dakika zangu tunaonekana vizuri hapo.
Kalia hiyo.
Okay. Ah. Kuja.
Patia huyo mwingine yake akalie. Nafanya mzuri kukuja. Kuja baba, kuja usalimia ngo amekuja kukutembelea. Kuja. Usikule mawe, kuja. Ah, ah. Tutakunyanga hii. Leta. Kuja. Ango amekuja kukuona. Shika mtoto ni anaendelea kukua.
Ti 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 tish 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 tish. Tish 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 tish. Anaitwa
Jaden.
Jaden.
Anaitwa Jaden.
Jaden. Nimerudi tena. Kuja.
Fanya mzuri kukuja. Tulifikiria mnakuja kesho na leo mnakuja.
Mkatupata tu tuko shambani.
Niliamua niwakute off guard kidogo. Saidia hii microphone kidogo niweke upande huu.
Tumepata wageni wetu wamekuja.
Acha niweke nikuwekee hii. Nataka tuongee kidogo. Pia habari kidogo ya huku tangu juzi mmekuja. Mmekuwaje huku labda?
Imekuwa huku tumetulia. Wamefika nyumbani. Naona siku hizi kanatambaa tambaa kidogo. Lakini tulikuwa tu tunatafuta kachakula huko, lakini unaona vile mvua ilinyesha kiasi. Sasa kuna mashida ya chakula huko. Kwa mtoto umenyesha. Nikawa
Hii nguo nasikia amevaa kutoka Monday.
Hii ndio wanavaanga huku. Hata hii kuwa yake. Hii kuwa yake. Angalia, angalia ngo amekuja kukuona na unanyonya. Nakaa Ah, kona njaa.
Anahisi njaa. Naeleweka. Najua yeye yuko njaa, mama yake mwenyewe hajakula vizuri.
Huko kwenu kumenyesha?
Huko kunanyesha.
Lakini huku kumenyesha na ikaenda. Sasa hii ndio imerudi lakini hakuna kitu. Kumekauka. Watu huku wanaumia tu njaa. Hata unaona huyu amekuja huku kututembelea. Nasema nasikia njaa na sijapika. Tubaie kaunga tukule.
Lazima tu. Nimekuja niongee na nyinyi kidogo. Nikitoka, unajua nimemkuta pale. Wakati nimekuwa natafuta huyu.
Wanaenda anga tu kucheza cheza. Saa zingine wanatafuta tu vitu tu huku kwa mti wanakula. Siku inaisha.
Mlikuwa mnakula nini huko kwa msitu?
Hawajapata.
Ah, mnakaa tu kubangaiza masaa.
Sina mwambianga saa zingine waende waende tu huko. Ndio na huyu naye watafutie hata kama ni kauji wa kunywa tu. Ya akikaa hapa ni kulialia na kunyonya nyonya. We utaumiza mami. Toka hapo. Baba. Naendelea vizuri tu lakini kiasi.
Vizuri, mimi nimekuja niwaone kidogo.
Umefanya mzuri.
Na pia fans wangu wamewasalimia.
Ah, umefanya mzuri kutukumbuka tena. Tumeshukuru.
Nimewacha gari huko. Ile singekuja nayo mpaka huku ndani.
Ah, huku hatuna barabara. Labda tukipata nguvu siku moja, majaliwa ya Mungu, tutaikata tu itokee kwa hao majirani umeacha.
Kuweka tu mpaka kwa main road huko.
Main road haiko mbali sana. Haiko karibu.
Hiyo ni sawa, lakini uzuri venye nimekuja.
Kitusaidia tu hata tukate. Naweza ita mtu akuje tukatekate, tuchimbe ifike huko main. Hata huku mtu akiwa mgonjwa unabeba tu na mgongo. Napeleka huko kwa barabara.
Ni kama venye nilikuwa nimepata story ya sijui ile siku yenye yule alikuwa mgonjwa.
Ah, huyo nilimbeba tu.
Ulimweka kwa shingo ama kwa mgongo?
Nilimweka kwa shingo nikaona naumia mikono. Nikamwekelea tu na nikachukua kaleso nikafungwa hapa hivi. Huyo akimshika miguu na mimi tukapeleka.
Sababu hata huku hospitali naye peke yake ni shida.
Hakuna hata ngari ya hospitali huku ukienda Lazima kwanza ulipe ka kitu kadogo ndio uchukuliwe.
Hakuna hospitali.
Na hakuna pesa, hakuna. Tulikaa tu kwa, lakini Mungu alitusaidia. Ah, kawa sawa.
Kuja. Mungu huwa anasaidia watoto wake.
Siku hizi ameanza kukujua eh.
Na nijua unaona nimeambia mnipee tu yeye niende na yeye.
Ai, labda uongee na mama yake.
Si unipee tu mtoto niende na yeye mara moja. Niende nikaekae na yeye, akikuwa mkubwa nitawaletea.
Labda ungoje akuwe mkubwa, msaidie akuwe mkubwa ndio ubebe. Hata naweza kupatia huyu mwende na wao.
Watu wangu nimepewa mtu. Nipee niende na yeye.
Nikupee uende na wewe, at least nami nikuwe tu na shiba shiba.
Watu wangu fans. Nawaletea mtu ndio huyu bana. Si niwaletee mtamchukua. Lakini hapana, ni vizuri. Tunawasiliana na nimefika.
Najua fans wangu hapo watatupatia kitu kidogo.
Atafanya mzuri, hata nao watabarikiwa.
My fans, by the way, ni vizuri kusaidiana. Kwa ile foundation yangu HK Foundation, so huwa nawaambia ile kidogo kidogo yenye mnani support nayo ndio pia mimi natumia kufikia watu wengi wenye ninaweza kufikia, na hawa ni moja yao. Unaweza ambia watu labda huku ni wapi, wasione kama tuko Nairobi tunawa prank.
Ah, huku ni Machakos mashinani, huko kwa milima. Huku juu.
Watu wangu, tuko Machakos. Hapa ni milimani, juu ya mlima kabisa.
Machakos. Huku ndio top.
So hapa hivi mahali tuko sasa tunaitaje sasa huku?
Huku ni Machakos, lakini huku ni Dhino.
Dhinu.
Dhino.
Okay.
Dhino. Tukiteremka kidogo tunaenda Mitaboni. Tukidrop tena tunaenda Kathiani. Lakini huko ni fea mingi, tunapasua tu huku kwa milima kwa milima.
Unafuata tu mlima mlima hivi unafika.
Hata kama unaenda kuendea chumvi, jirani akikunyima, unaenda tu mlima mlima, unaenda kufikia huko. Ndio bodaboda huku ni labda uende soko ndio ukachukue na uende.
Na nimeona soko ni mbali, hiyo njia ni mrefu.
Ah, unazunguka tu hivi hivi hivi.
Nimezunguka, nimepanda mlima, nimeshuka, nimepanda.
Na gari ikuwa inakushinda ama iko sawa?
Huwa nakuwa driver.
Huku wanakwama mpaka mtu unampata venye ametulia, haongei.
Na hiyo amenyamaza tu, hawezi toka hapo mpaka atolewe.
Ah, ameshindwa, ni milima. Sasa tukienda Machakos tunateremka hapa, tuna drop kwa ile
Alafu mna okay.
Tunavuka, si mbali sana, lakini tumezoea.
Ni huku ndo nilisikia kuna mahali mtu akipanda mlima anatumia nguvu kidogo kuliko kuteremka.
Si ni pale inaitwa Chamwilo, pale tu kwa kona. Kutoka hapa ni 20 minutes kwenda huko. Kwa ile tu ukiangalia kwa ile kona ya tatu ni hapo.
Oh,
Unaweza tamani twende.
Lazima nifike hapo. Tutaenda huko tuone, nifanyie fans wangu test, nimwage maji.
Unabebanga maji hata hapo kuna kuanga na maji. Ukimwaga badala iteremke inarudi venye huko.
Inapanda. Hiyo lazima tufike hapo nione. Tuto.
Naweza hata mpeleka. No, nimbaie kaunga tu. Hao watoto wakule.
Ah, hiyo ni lazima. Pia wapate kitu ya kukula. Unajua ukiona nimefika hapa, najua mambo iko sawa.
Sawa, karibu tena huku.
Lazima nitakuja mara mingi.
Kuja.
Mimi napenda tu kufuatilia nijue watu wangu wanaendelea aje.
Hao wako poa siku hizi.
Fans wangu wote mimi huwa nawatembelea. Wana kwanza hii msimu ya Christmas. Leo niko huku, kesho utasikia nimeenda kwa mwingine mahali.
Sawa, karibu. Si tunapenda wageni.
Ni vizuri, nimefurahi, nimefika huku. Tako.
Nanyi mnakaanga huko Nairobi?
Sisi ni wa Nairobi.
Oh.
Nairobi mvua inanyesha na nyinyi ndio mnahitaji mvua huku vijijini.
Huko hakuna, lakini ikinyesha tu ni sawa. Isiponyesha Mungu wako.
Ni sawa. Alafu saizi umeacha uoga sasa. Unajua ni kupitia huyu mtoto wako mdogo ndio alifanya mambo hii, saizi tuko hapa. Unajua wanasemanga watoto ndio wanaweza kufanya kama breakthrough ya kitu bila kujua.
Ah, kuja kaa hapa.
Sasa hawa wamekuja pia angalau wapate kitu, lakini kumekauka pia huku.
Mtu akiongea mtu anakaa chini, sawa? Kaa chini unasikiza watu wazima wanasema aje, sawa? Tena viatu. Sawa.
Alafu nimeona mko na kuku hapa.
Kakuku sini yako kamoja nililetewa na susu wao. Nikalealea na chuni ya matawi huku napea. Siku hizi hata mahindi hakuna. Sini hizo zimekwama kwa shamba na hata hakuna.
Ninaona. Nataka niwaongezee kuku wengine.
Asante sana. Hata tutachinja kamoja sikukuu.
Sasa
Lakini hiyo jogoo ni ya jirani, si yangu.
Oh, hii imekuja tu kuleta mazao.
Nimeleta ndio itage mwenyewe. Ndio itage tu nini.
Watu wangu, hebu tuone hapa, tuone tutawasupport na kuku wangapi.
Hapo chini hakuna.
Okay. Nimeona. Wacha sitaki kusema ni ngapi, nitakuja nazo.
Leta tu.
Sijui nitawaletea ama tutakuja na yeye na nyinyi kununua.
Nyinyi mtaniambia vile itakuwa poa, hivyo ndo tutafanya.
Yeyote tu tutashukuru.
Lakini lazima hiyo nyumba tutajaza hiyo nyumba. Hata kama tutaweka moja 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 kila wiki, tutajaza, najua itawasaidia. Lakini ya Christmas mimi ndio nitaleta.
Asante. Tutafurahia tukarage hapa. Hata kama tutaweka chumvi tutakula.
Lazima this time round mkule vizuri.
Asante.
Hiyo Christmas mtapita nayo ikiwa sawa kabisa. So mimi nashukuru mlinikaribisha huku, mliniambia naweza kuja na mimi nikawaambia nitakuja. Na leo nimekuja.
Umefanya mzuri.
Ni baadhi ya target zangu zenye nataka kuachieve, kufikia watu wengi as many as possible. Na naona sasa kama nikipata mna mradi hivi, mimi nafanya kuongezea.
Okay. Hata imetulemea lakini tunashukuru tu hiyo tuko nayo.
Unajua huku kuna chakula mingi ya kuku kwanza.
Ya kuku. Hii imemea wakati hii mvua ilirudi ndio imemea.
Hizi zote hizi unachuna matawi unarusha hapo inakula. Unajua kuku za huku nyumbani nyumbani.
Sinatumia kutu matawi. Hata nimechuna. Nikiwa huko nalima.
Okay.
Kuja baba.
Umechoka? Kuja.
Kama kona amechoka na kausingizi atakuchafua.
Anataka kulala.
Atakuchafua.
Kitu sawa, ni mtoto inaeleweka.
Baba. Kaka.
Sawa sawa, mimi sina mengi ya kusema. Ningeomba nataka kufika huko mahali mmesema mtu akiteremka anapanda. Kwa hiyo your place tuone kuko vipi. Lakini nitawahakikishia kitu moja. Niko na nyinyi.
Asante.
Tutasimama pamoja. Na najua hata fans wangu pia watasimama na sisi.
Asante.
Kwa sababu nataka kufikia watu wengi. Na watu wangu, mtu next man anakuja kwako, ukiwa na mradi itakuwa rahisi sana kwangu kuendeleza. But kama hakuna tunaweza jadili tuone ni idea gani tunaweza fanya. Kwa sababu si mambo ya siku moja. Unajua leo nikikuja na niwaletee unga mbili. Si mtakula leo, kesho, kesho kutwa imeisha. Baada ya hapo. Lakini unaona mkiwa na kuku kama hata kama ni kuku watatu wa kutega mayai na jogoo wawili. Unajua kazi itakuwa unatega mayai, mnaweza kula, mnaweza uza kidogo.
Ke.
So
Ke. Ona, ona.
Hiyo ni sawa. Labda kama kuna kitu unataka kusema labda kwa fans wangu unaweza waambia.
Hata kama siwajui, kupitia kwa huyu nimeona ni mko watu wazuri na mnaweza kutusaidia. Sasa mkitusaidia nasi tupate nguvu, tunaweza saidia wengine. Ndio huku kwa milima saa zingine maji hakuna, mvua imeenda, tunachotanga maji na huko chini tunapandisha, tunakuja tu. Hata kuoga saa zingine si lazima.
Inabidi kuoga ikuwe optional.
Ndio mbakisha maji ya kunywa kunywa.
Okay.
Sawa, mkisaidiana mtusaidie, tutakuwa mbele sana na tutakuwa tunashukuru.
Sawa sawa, mimi kuna vitu
Naweza waleta huku waone huku kwetu na watusalimie.
fans wangu Ni wengi, lakini nitaongea na wao wenye wanapatikana, nitakuwa natembea na wao.
Okay.
Naweza kuja na kadhaa huku kuja kuone kila mtu na watu wangu. Ukikuja na mimi unatembea na kitu kwa mfuko, ndio tukifika huku tunawachia kitu mzuri naweza wasaidia.
Karibuni sana. Waambie ni wawakaribisha hata kama si wajui. Ninaitwa Mary. Nawakaribisha.
Sawa sawa.
Mzee wangu anakaanga huko Nairobi, lakini ananiambia kibarua kibarua hakuna hakuna. Hata hii sikukuu hakuji.
Anafanya kibarua hewa.
Kibarua hewa tu. Kazi ikipatikana isipopatikana nalala tu.
Na huwa anakuja nyumbani?
Ilikuwa huko zamani sana.
Akawaacha nyinyi wenyewe mfanye mambo yenu.
Unajua si Mungu ametusaidia kwa njia ingine, tunajipa nguvu. Saa zingine unachemsha maji unaweka kachumvi. Ukiweka kachumvi mnakunywa mnaendelea. Lakini unajua nyinyi wanaume mkikula hiyo mnaanza kuteta teta huku, hata afadhali akae huko na sisi tukae huku.
Akae huko afanye mambo yake.
Unajua kama ako mbali ni sawa, lakini akiwa karibu kununa itakuwa mingi. Kuumiana bure tu itakuwa mingi. Sasa afadhali akae huko na sisi tukae, lakini akipata anatutumia ka kitu kadogo tu ama anakuja.
Lakini hiyo uchumi yetu Mungu atusaidie tu.
Mungu anakujanga kwa njia tofauti tofauti. Mimi naamini hii video.
Lakini vile ulifika huku, najua tutasonga na mbele.
Tutasonga kwa sababu huwa inaanzia mahali. Ndio tulikutana tukaongea, nikawaambia nitakuja na nimekuja.
Amefanya mzuri.
Na najua baada ya leo mambo itabadilika.
Sawa.
Mambo itakuwa tofauti kwa sababu nikitoka sitawaacha bure. Angalau tawaachia kitu kidogo. Nafikiri sikuwa sure kwanza kama nitawapata kwa sababu mimi nilikuja bila kuwaambia. Nilikuwa nimejua nitakuja kesho.
Hata tulikuwa ukuje kesho. Lakini leo ukapata nafasi.
Nikapata nafasi nikakuja, so but nimetembea angalau niwaone vizuri.
Asante.
So mimi nitawashukuru pia. Endeleeni kukuwa fans wangu. Najua simu ni moja yenye mnatumia, lakini hiyo moja tu imefanya tukafika hapa. Na ni huyu mtu ako hapa kando. Anaangalia tu huko kando. Huyo mtu.
Saa zingine hata hatakangi tuitumie. Ukienda upate ingine uniletee tu.
Sawa, haina shida. Mimi nimeshukuru, nitawaacha.
Kuja, kuja.
Lakini director wangu atacut video kwanza tuongee mbili tatu. Tumalize hii mambo tutoke. But next time nikikuja tutaona mambo ya kuku.
Sawa.
Angalau mkichapa hiyo kamradi. Bora tu maintain. Leo mnaweza sikia njaa mkule zote, msikule zote. Mnabakisha. Wewe umenyamaza sana wewe.
Unajua wakisikia njaa sana, labda uchukue njembe uende huko ukae kwa shamba, jue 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 jue. Ukuja night utapata wameshalala.
Ile kitu imenishangaza ni na mtoto wako huko kwa msitu, eti wanakaa huko tu. Wanabangaiza njaa isikuwe mingi.
Najua kama ulikuwa na kaunga ya nusu, mkipika saa hii mkikula majioni mnalala hivyo. Hata afadhali tukae na tukuje kupika majioni jioni. Unaona jua sasa inaenda kutukia. Tutakula hiyo majioni.
Okay. Leo mtakula vizuri.
Asante. Si mfurahie, mbona mfurahie?
Hawaamini.
Amini yangi anasema mtu ni mtu tu lakini. Hata huyu anajifundisha kulima. Be.
Anataka kujua kulima kitambaa.
Naonanga vile tunalima tu.
Hiyo ni sawa. So mimi wacha director wangu atakati hiyo video tuongeongee kidogo. Watu wangu mkitaka video next nitawaletea, lakini nataka niongee kwanza na wao nyuma ya kamera. Watu ndio nimefika kama nimeanza kurecord. Na nikapata huyo akitokea huko, ndio nilitaka tu kuona yani mnakaa aje. Na mimi mara mingi huwa napenda nikiambia mtu nakuja kesho, nakuja leo ama kesho kutwa.
Oh, ndio sababu Ulikuja leo.
ndio mtu asinitegee. Siwezi kuambia ninakuja Monday, nikuja Monday.
Lakini tulikuwa tunajua unakuja tu.
Nakuja.
Hii weekend time. Asante kwa kukuja.
Sawa sawa. Director wangu, you can cut the video tumalizie. Tuone tutafanya nini alafu tusonge songe mbele.